Mfanyibiashara raia wa Uturuki Harun Aydin kwa siku ya pili ameendelea kuzuiliwa katika kitengo cha polisi wa kupambana na ugaidi huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Na kukamatwa na kuzuiliwa kwa mfanyibiashara huyu kwa siku nyingine kumeendeleza semi mseto kutoka kwa wanasiasa.
Na Aydin alikamatwa Jumamosi baada ya kutua kutoka nchini Uganda ambako alikuwa kwenye msafara wa ziara ya naibu rais William Ruto uliotibuka. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Kisanga cha mwanabiashara mwenye asili ya Uturuki Harun Aydin kiliendelea kwa siku nyingine, huku mfanyibiashara huyu akisalia mikononi mwa polisi ambao hawajatoa taarifa yoyote kuhusu hali yake na ni kwa nini amekamatwa. Hapo jana duru ziliarifu kuwa Aydin anakabiliwa na tuhuma za kufadhili ugaidi. Hata hivyo, taarifa kamili haijatolewa.
I am the Deputy President of the Republic of Kenya. I cannot associate with terrorists. I know what I'm doing.
Kulingana na maafisa wa polisi wa kidiplomasia, walikuwa wamebaini kuwa Aydin ambaye amesafiri humu nchini mara mbili mwaka huu hakuwa na stampu kwenye cheti chake cha usafiri, kitendawili kikiwa alivyofika nchini. Swala jingine likiwa ni biashara ipi alikuwa anaendesha. Hii leo hata hivyo, naibu rais William Ruto na wandani wake wa karibu waliendelea kumtetea Aydin, wakidai serikali ilikuwa inahangaisha wafanyibiashara wa kigeni waliokuwa na nia ya kuwekeza humu nchini.
You have criminalized enterprise in this country to an extent that investors now will start running away from this country.
Kama kweli angekuwa terrorist, si jameni, sisi angekuwa ametuangamiza tayari. Kwa hivyo vitengo zetu za security wawache kucheza mchezo ya siasa.
Naye kinara wa ODM Raila Odinga aliyehudhuria ibada katika kanisa la ACK Mombasa Cathedral akizungumzia swala hilo kwa umbali, akisema serikali ilikuwa inatekeleza wajibu wake.
Siko ndani ya serikali. Na serikali inashughulikia na mambo ya uhalifu na kadhalika. Hiyo mimi siwezi kujua kama sijaelezwa, maanake mimi siko kwa serikali. Wale ambao wanapiga kelele ndio wako ndani ya serikali na wanajua sababu gani.
Na baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa ODM wakitaka uchunguzi wa kina kufanywa.
They say in English, you show me your friends and I will tell you who you are. Sasa ndugu zetu wengine hapa wanataka kuwa marais, lakini kila wakati kunatokea na shida, marafiki zao ndio wanapatikana na hiyo shida. The Central Bank of Kenya, the DCI, EACC, and all investigation agencies. This is a clear indication that there could be something illegal.
Kwa sasa inasubiriwa kuona endapo mfanyibiashara huyu atafikishwa mahakamani kesho na kosa atakaloshtakiwa nalo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.